Karibu mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania. Ibana, taarifa zilizo trend kwenye mitandao ya Tanzania ni kuhusiana na kaimu afisa habari wa Simba Sports Club Ezekiel Kamwaga ati kwamba amejiuzuru. Taarifa hizo zimetrend kwenye mitandao ya Tanzania, lakini yeye mwenyewe amejitokeza hadharani na kukanusha taarifa hizo na kusema kwamba ni uongo na ni uzushi mtupu. Of course, lisemwalo lipo na kama halipo laja. Pamekuwa na trend hiyo baadhi ya mitandao, vyanzo mbalimbali vya habari za kispoti hapa kwetu Tanzania, na watu mbalimbali wameweza kuripoti kwamba palikuwa na tatizo 1 2 3 baina ya utendaji kazi wa Ezekiel Kamwaga. Of course tutamwamini yeye kwa sababu yeye ndo mhusika anayesema kwamba hakuna chochote na yeye bado yupo sana Msimbazi. Sasa Kamwaga mwenyewe ameandika maneno yafuatayo akikanusha hizo rubaa na tetesi kwamba ni rumors peke yake. Nimeshangazwa na taarifa hizi zinazoendelea kusambazwa na waandishi wenzangu wengine wazoefu kuhusu mimi kubwaga manyanga. Wengine wamenipigia simu ili kubalance, wakati tayari wamekwisha kusababisha taharuki isiyo na sababu kwa viongozi wangu, wanachama wenzangu na washabiki wa Simba kwa ujumla. Nimepewa majukumu yangu mahususi kuhusu Simba Sports Club ambayo bado ninaendelea kuyafanyia kazi na sijakamilisha. Nimedhamiria kukamilisha majukumu hayo mpaka ukomo wake. Baada ya kuona usajili wetu umekamilika na mipango mikubwa mikubwa inatekelezwa, wabaya wetu wameibuka na uongo mwingine. Njia ya mwongo ni fupi. Mimi bado nipo Simba, tena bado nipo sana. Uongo huu dhidi yangu na Simba upuzwe. Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club, akamaliza akawataja na watu kadha wa kadha. Nafikiri yeye ndo amewalenga, lakini pia ameujulisha. Hii ni notes kwa ajili ya jamii pia. Bwana, hii ndo taarifa ambayo tumeipata, lakini Mwamba anasema bado yupo sana Msimbazi. Tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania kupata updates.